Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni HBABA. HBABA bwana amefanya jambo ambalo tunaweza kusema kwamba hili jambo bwana lina walakini kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana, hili jambo alilolifanya HBABA lina walakini, nataka kusema hivyo, na sababu ni kutokana na kwamba hii issue tunafahamu kabisa kwamba mwenye hizi signature moves ni nani, lakini HBABA amekuja kuzipitia mule mule, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba anatafuta tu ugomvi au anataka tu kumchokoza au kumchokonoa Harmonize ili waanze kutupiana maneno huko mitandaoni, aweze naye pia kupata trending hapa town, mambo yake yaweze kwenda na hii ngoma kwa ujumla iweze kwenda. Hii ni kutokana na kitu ambacho amekifanya HBABA bwana. HBABA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti kwamba anaachia ngoma mpya. HBABA baada ya kuwa kimya, siwezi kujua kwamba alikuwa kimya au vipi, lakini kazi za HBABA huaga hazinaga sauti kubwa sana, watu huaga wamfuatilii sana kazi zake za mziki, sana sana tu huaga wanafuatilia vitu ambavyo huaga anavizungumza huko mitandaoni. Sasa HBABA ameposti kazi mpya, kionjo cha ujio wa kazi yake mpya kupitia akaunti yake ya Instagram, na kuna akaunti tofauti tofauti hapa town zimeanza kuripoti kuhusiana na ngoma hiyo mpya ambayo inakuja kutoka kwa HBABA. Sasa hii ngoma inaitwa Uno Piano. Umeona eh? Hiyo ndo ngoma ya HBABA inaitwa Uno Piano, na hii ngoma bwana inaonyesha kabisa kwamba ni ngoma fulani hivi ya maadhi ya Bongo Flava, lakini amemix ladha humu ndani na mapiano humo humo na nini na vitu vingine kama hivyo. So issue ya HBABA kuachia ngoma ya namna hiyo wala sio haijawa issue kubwa sana, lakini issue imekuja pale ambapo HBABA alivyokuwa anaanza tu kuimba ngoma hii au wakati ana introduce hii ngoma, alivyoachia kionjo cha ngoma hii ni kwamba alikuwa kuna vitu ambavyo amevifanya mwanzoni pale ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni vitu ambavyo amevikopi kwa Harmonize. Umeona bwana, kuna hii kukohoa. Kwa muda mrefu sana hii imekuwa ni signature move au ni signature sound ya Harmonize, kwamba Harmonize mara nyingi sana huaga akiwa anatoa kazi yake mpya lazima atakohoa. Harmonize bwana amekuwa akikohoa, yani kila akitaka kutoa kazi lazima atakohoa kwanza, alafu mambo mengine yanaendelea, au anasemaga yao yao au jeshi na vitu vingine kama hivyo. Sasa HBABA bwana ameposti hiyo kazi, na wakati anaanza kabisa kuimba akakohoa, alafu akasema HBABA. Umeona sasa inafanana sana na the way ambavyo Harmonize huwaga anafanya mwanzoni kabisa mwa ngoma zake. Nataka hapo usikilize, alafu tuangalie kwa nini HBABA amefanya hivi na wadau wamezungumziaje au peji za huko mitandaoni zimeripoti vipi kuhusiana na swala hili ambalo amelifanya HBABA.
Nikipigwa ili goma sikai. Nikipigwa ili goma sikai.
Unaona eh? Ya, hicho ndo kitu ambacho amekifanya HBABA, anakwambia amekohoa alafu akasema HBABA. So hiki ni kitu ambacho huaga tumezoea kwamba huaga anakohoa Harmonize alafu anasema jeshi. Sasa the same thing applies, ni kwamba vimefanana kabisa melody na kitu ambacho amekifanya HBABA. So hii ndo moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni na tunataka tulizungumzie kiundani zaidi kuhusiana na kwa nini HBABA
Nikipigwa ili goma sikai.
amefanya kitu kama hiki. Hiyo ni ngoma yake ambayo inakuja hivi karibuni inaitwa Uno Piano, akiwa yuko yeye mwenyewe humu ndani hajamshirikisha mtu.
Nikipigwa ili goma sikai.
Umeona eh? Hicho kikohozi tunajua kabisa kwamba ni Konde ndo huwaga anafanyaga vitu kama hivi, lakini akaona haitoshi akaongezea hiyo HBABA. So hiyo H ni kama vile the way ambavyo Harmonize anakusemaga jeshi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. So kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na hii situation. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana HBABA bwana anasema kwamba HBABA baada ya kudai kikohozi cha Harmonize ni cha kwake, sasa ameanza kukitumia rasmi. Nimeandika kwa upole sababu nishajua HBABA anamkubali sana Konde, sema ndo hivyo tena. Kesha ya Puyanga na huko aliko Na huko alipokimbilia wanamtenga sana mpaka anamuonea huruma. Umeona bwana, watu wanasema hivyo kwamba HBABA, of course unajua kabisa kwamba HBABA ni mtu ambaye alikuwa anamsupport Harmonize kwa muda mrefu sana huko zamani, lakini akaja akahama akaenda akaanza kumsupport Diamond. Na kwa sasa hivi watu wanasema kwamba HBABA kama vile pale hapewi respect au hapewi ile thamani kama watu wengine wanavyothaminiwa, kama labda ambavyo anathaminiwa Baba Levo. Baba Levo bwana pale kama vile anapewa nafasi nyingi sana za upendeleo tofauti kabisa na HBABA. Mwijaku ameshajengua, HBABA yupo lakini ndo hivyo, sio kivile. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa upande wa HBABA. Umeona bwana? Na sasa hivi tunamuona kwamba anamsupport sana Diamond by the way, lakini watu ndio hivyo wanasema kwamba anatengwa, na hizi issues za kusema kwamba HBABA anatengwa pale WCB ni tokea kipindi kile ambavyo alivyoachwa. Aliachwa bwana kwenye safari ya kwenda Dubai, yeye hakwenda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hiyo ni page moja tu. Page nyingine hapa wameposti na wenyewe pia wakaandika kwamba leo, huu ni HBABA mwenyewe ameposti afu akaandika kwamba leo jioni goma nitalitoa mwenyewe. Style yake ya kukohoa, mwenye style yake ya kukohoa amerudi mjini, sema HBABA, goma linaitwa Uno Piano. Narudia tena Uno Piano. Nauliza hivi itoke leo saa ngapi? Jipangeni muda wenyewe, mwenye mwanza yake karudi. Ameandika hivyo HBABA. Umeona bwana? Haya. Lakini pia vile vile kuna page hapa pia imeripoti kuhusiana na hiyo issue, lakini pia kuna swala hapa ambalo pia HBABA mwenyewe tena amerudia tena kupost page nyingine, kuweka post nyingine. Amesema kwamba mwenye kikohozi chake ameanza kukohoa, HBABA kivumbi leo na goma linatoka jioni, kaeni mkao wa kula. Kwa ambaye bado haja subscribe channel yake, okay, amepromote hivyo na nini na vitu vingine kibao. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba haya bwana. So mambo ni mengi, mambo ni mengi sana kwa kitu ambacho amekifanya HBABA bwana. Anaweza kusema kwamba amewaacha hoi watu wengi mno. Kwa sababu watu wengi sana wanajua kabisa kwamba hii michongo ya HBABA, issue za kukohoa hizi ni mambo ya haya bwana, haya tunajua kabisa kwamba ni mambo ya Harmonize, lakini HBABA bwana amepita nayo hivyo hivyo. So tutaona kadri ya siku zinavyozidi kwenda nini, tutazidi kujua kwamba Harmonize atarespond, wadau wanasemaje kuhusiana na hili. Lakini kabla tujaangalia huko, nataka pia wewe mwenyewe, najua tu kwamba hapa mashabiki wa Harmonize kwenye comment watakuwa wametukana vibaya mno, so sidhani kama nitasoma hizi comment leo. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.